Moja kati ya masharti ya msuli ni kutokuvaa chochote ndani.
Kapanga nani ya masharti?
Eh?
Imeandikwa wapi?
Utamaduni tu wa pwani.
Wapi?
Wapi?
Ni utamaduni tu wa pwani.
Hapana.
Kitu imo humu. Kitu ndani? Ah, imo.
Bwana Kamwe vipi?
Safi bwana, mbie ndugu.
Habari ya Zanzibar?
Alhamdulillah, Zanzibar imekuwa salama kabisa. Kheri, mambo yamekwenda kama ambavyo tuliyapanga tu.
Katika pita pita zangu bwana hapa Tanzania kwa maana bara na visiwani, nadhani Geita na Zanzibar, Yanga kama ndo mmezaliwa huko. Sijui kama nao umegundua hilo jambo Geita na Unguja.
Geita na Zanzibar.
Sasa hivi zile mashabiki ambao yani
Ukifanya comparison unakuta Yanga wana watu wengi sana.
Geita na Zanzibar.
Yanga ina watu wengi Tanzania nzima. Tanzania kote Yanga ina watu wengi. Tuna watu wengi kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya, kwenye kila tarafa, kwenye kila nyumba. Na hapa tulipo wenyewe, Yanga tupo wengi.
Okay.
Ona wazimu.
Ndio ujue ukubwa wa Young Africans. Kwa hiyo
Sobu huyo ndio ametumwa. Sobu.
Kwa hiyo kuna asili ya Young Africans iko pale Zanzibar. Kihistoria ukirudi toka rais wa kwanza wa Zanzibar, Yanga ina historia yetu pale. Na ndio maana ukiangalia pale 90% ya Wazanzibari ni mashabiki wa Young Africans. Na hata tulipofika ni kama tunafika nyumbani. Yaani ukifika Zanzibar Yanga ni kama unafika nyumbani, mahala ambako una chimbuko nako, una asili nako. Kwa hiyo tumepeleka hili jambo pale, kimsingi kabisa ni kuwakabidhi Wazanzibari mechi yao.
Okay.
Hii mechi ya Jumamosi Yanga tulichokiamua ni kupiga bara na visiwani. Unapigwa bara na visiwani, unaweweseka.
unapigwa na visiwani.
Okay.
Ukipigwa huku unakutana na mawimbi. Pigwa na wimbi unarudishwa huku. Mara bwana pa kuchomokea shehe.
Wimbi na mavumbi. Pigwa wimbi na pigwa na vumbi.
Kamwe, kwa nini Bacca Day? Kwa sababu sio kwamba ni mchezaji pekee anaotoka Zanzibar ambaye yuko Yanga. Mara nyingi kudedicate mechi kwa beki huwa ni kuna ugumu wake kutokana na nafasi anayocheza. Lakini ghafla unaona imeclick na imeenda mbali zaidi, na misuli mpaka imepanda bei kutoka 3000 mpaka 9000, wengine nasikia imefika 20,000 sasa hivi.
Yes, kwanza sielewi kwa nini imekuwa hili swali limekuwa naulizwa sana. Kwa nini mmechagua Bacca Day pale Zanzibar wakati mna wachezaji wengine ambao wako pale? Unajua hii ilianza kwa Max, Max Day. Lakini tulikuwa na wachezaji wa Kongo pale. Tulikuwa naye Hois Lomalisa, tulikuwa naye Ducapel Moloko, na hamna mtu aliyeuliza kwamba kwa nini mmeanza na Max na wa Kongo wapo wengi. Nafikiri sasa ndio yani ndio kushika au kukua kwa ule ubunifu wenyewe ambao ulivyoanza watu walikuwa hawajauelewa, kwa ulivyokuwa unakuwa mbele watu kufuatilia imekuwa kwa wingi sawa, wanataka kufuata zile details zote. Kwa nini mnachagua hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki? Kimsingi sisi kwenye idara yetu ya habari tukishirikiana na idara yetu ya masoko, lakini pia kwa idara nyingine tukienda kwenye vikao, huwa tunaangalia aina ya mechi inayokuja mbele, lakini pia tunaangalia tukitambulisha kitu fulani kwa wakati tuliokuwa nao tunakwenda kuachieve kitu gani? Kwa sababu unajua hizi zote hizi zinalenga engagement ya watu.
Ndio.
Lazima uengage watu na hilo tukio. Sasa mechi na Al Ahly ni mechi dume. Umeelewa? Yaani shabiki ukimwambia tunakwenda kucheza na Al Ahly, yeye anawaza mechi dume, mechi ngumu kweli kweli, mechi ambayo inahitaji moyo wa Simba kuishinda hiyo mechi. Sasa ndio mechi ambazo sisi Young Africans tukiangalia kwenye timu yetu, ukiambiwa tafuta mtu mgumu kwenye kikosi cha Young Africans, tafuta mwanajeshi mgumu pale, utakwenda kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Bacca aina yake ya uchezaji inafanana kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza. Namba moja. Lakini namba mbili, tulihitaji sasa hivi tuurudishe mpira nyumbani. Tumeutoa kwa Maxi, tumeupeleka kwa Aziz, sasa hivi tumeurudisha nyumbani. Na nyumbani imeanza kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo tukaona hichi kitu kinakwenda sambamba kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza. Na alhamdulillah tumezungumza na tunazungumza na wachezaji. Yaani hivi tunavyopanga hivi, tunawafuata players tunazungumza nao, bwana mechi hii tunampelekea fulani. Wenyewe walifurahi. Fika kambini nikafanya presentation, bwana mechi hii ya Al Ahly tunamkabidhi Kamanda Bacca. Wachezaji wenyewe wakafurahi. Akasema bwana hapo kwenyewe hapo. Wakasema Bacca bwana hii mechi ikibidi ukabe wale wale washambuliaji wao, ukabe benchi ya ufundi na mashabiki watakaokuja ikibidi wakabe. Yaani ndo kazi ya Bacca hiyo Jumamosi. Atakaba wale washambuliaji, ataenda kukaba kwenye benchi pale na mashabiki wanaosafiri watakaoingia hapa wa Misri.
Na wapambe ambao watakuja kwa support Al Ahly wana kazi na Bacca.
No.
Tuwe kazi maalum hiyo.
Kweli hiyo shughuli kweli.
Sasa nizungumze na wauza misuli. Wamewapa shida sana mashabiki wa Yanga.
Imekuwaje?
Bei imepanda maradufu, yani imepanda mara tatu yake.
Yeah. Kweli.
Sasa unajua wana Yanga wamesoma Cuba. Baada ya misuli kupanda bei, wameibuka na mataulo. Si kae kiunoni? Ambia afisa, wewe umesema tuvae vikae kiunoni. Tunapiga taulo. Kwa hiyo na wasiwasi, pia watu kama Rashidi ambao wanaishi ukweni.
Mataulo atapanda.
Ndio toka taulo babu pap kapita nalo kwa Mkapa. Sasa sana huyu bwana ujue.
Ndoa ikawa ngumu.
Sheikh sasa akaamka akapita taulo babu pap. Babu anaamka asubuhi vipi? Mama mtu yuko kwa Mkapa.
Taulo lake alioni.
Lakini fursa mmetoa safi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, yes, ni kweli.
Yaani wanayanga wakinunua hata kwenye hizo bei ambazo zimepanda. Kwanza ni kama wasema nini, wasema ni heshima kwa Young Africans kwamba tumetangaza kitu fulani na kimepanda bei kwa sababu ya mahitaji ya muda mfupi.
Kabisa.
Kwenye biashara hizo sizipo, kuna vitu vinapanda kwa muda mfupi alafu vinarudi kwenye nomo, si ndio?
Mazingira.
Manake uhitaji wa mazingira ya misuli sasa hivi kama vimepandishwa bei, labda ni kuwaomba tu jamani, msifanye hivyo kwa sababu tupo kwenye special moment. Kwa hiyo msitake advantage kubwa.
Sawa. Sasa Rashidi, niachie kwanza Ali Kamwe, nina kazi naye hapa.
Twende shehe.
Lakini moja ya vitu ambavyo sikuvitarajia ni baadhi ya waandishi, kuna magrupu ambao sijui kuna moja tuko wote ambao kuna waandishi wengine wa Afrika ambao tuko nao kule.
Umeiweka umezunguka? Tuko wote tu kwa magrupu yetu, ungesema tu hivyo.
Magrupu yote tupo.
Umehangaika sana. Mpaka umefika Afrika kaka. Tuko wote.
Kila sehemu.
Sawa, tuko wote. Wameshtuka na hili jambo, yani wameshangaa hiyo trending. Mi binafsi nilitegemea kuanzia tarehe 2, kama uliona hata mimi nilipost bana, nikamwambia nyie hamjamuelewa huyu, nyie mmeambiwa tarehe 2, mbona mmeanza leo? Wanasema hilo jambo kama linapeleka alert kwao, kwamba namna ambavyo mpira unakwenda na hasa mnavyofanya nyinyi hizi hamasa zenu. Kuna namna yoyote au uandishi au timu au media officer kutoka nje ya nchi ambao kwa namna moja au nyingine walijaribu contact na wewe kuuliza na wao wafanyaje na nini?
Ano, kwa kujifunza, of course, to be honest, kwa hapa Tanzania maafisa habari tunawasiliana sana in terms of kubadilishana mawazo.
No.
Klabu ambazo tunawasiliana sana ni Singida. Hussein amekuwa mzuri sana kwenye kutaka kushauriana, lakini pia Coastal Union. Yes, ziko nyakati tulikuwa tunaandaa kabisa tufanye wanasema mabadilishano ya ujuzi kati yetu sisi na hivi vilabu, tutembeleane tuweze kubadilishana mawazo. Timu moja tu ambayo haitaki kujifunza hapa ni Simba.
Yo.
Ndio timu pekee ambayo ina goma goma, lakini ukiangalia in terms of quality standard ya content za Young Africans, hata wao wanao la kujifunza kwetu. Najua hawaongei public, lakini wakijifungia kwenye vikao vyao watakuwa wanaambiwa fanyeni kama Yanga. Najua kabisa kwamba bwana sasa fanyeni kama Yanga. Kwa sababu sisi tunachokifanya hatufanyi kwa ajili ya kushindana, tunachokifanya ni kwa ajili ya kutengeneza standard ya Young Africans na standard pia ya mpira wetu. Ubunifu kama huu ambao tumeufanya, umezungumza, umekamata trending ya Afrika sasa hivi. Magrupu ya waandishi mbalimbali Afrika wanajadili namna gani ambavyo clubs zinaweza kuengage mashabiki wao kwenye vitu vinavyoonekana mbona kama vitu vya utani utani, lakini vinashika trending, watu wanavifanya. Maana yake ni kwamba tunafungua fursa kubwa ya engagement ya watu na mpira. Na hiyo fursa ikifunguka, maana yake unakaribisha sasa wawekezaji. Unajua watu wanazungumza juu juu tu. Sisi tumeingiza 40 million kwa siku 7. Yaani kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi Yanga tumeingiza 40 million, milioni 40 ya mtu amedhamini hii event ya Bacca Day. Maana yake pia kuna thamani imeonekana hapa. Hawa makampuni yanaona kumbe kama kuna watu zaidi ya milioni 20 wanaweza kuengage na hili jambo. Mtu yupo nyumbani kwake tu kavaa msuli kajirekodi, mtu yupo barabarani anaendesha gari anafanyaje, kumbe kuna fursa kubwa hapa ya kupata audience kubwa hili jambo. Kwa hiyo wakati tunabuni hivi vitu, hatukubuni tu for the sake of kufanya utani. Tulibuni kwanza kutengeneza engagement ya mashabiki kuja na kuwa aware na huu mchezo. Unapokwenda kwenye hamasa, cha kwanza unachokitarget ni awareness. Watu wajue Jumamosi kuna mechi. Ndio mbinu ziko mbalimbali za kufanya. Lakini sisi tukasema kwamba tutafute mbinu kuanzia Jumatatu. Watu wawe wanajadili mechi yetu ya Jumamosi.
Na hii maana yake mimi sikulazimishi, ni wewe unaamka asubuhi unafunga msuli wako unajirekodi. Ukitoka nje unakutana na majirani zako pale. Watakuuliza bana vipi leo bwana msuli? Bwana hii Bacca Day. Tayari umeshaathiri na watu wengine ambao wako pale. Wale nao wakienda kwenye TV kuangalia Azam TV watakuta Bacca Day inajadiliwa. Kesho nao wataamka na misuli yao. Kwa hiyo tayari tunaingiza kwenye training. Kwa hiyo sasa hili ni jambo ambalo linatupeleka sasa kwenye level nyingine ya kuonyesha ushabiki wa mpira Tanzania. Huko kwenye level ambako hata huku ambako tunaambiwa kuna mashabiki na nini na nini hawajafika level yetu ya ushabiki. Ndio kitu ambacho tunakisema kwa kuogopa ogopa. Yaani ukifika sijui Misri, yes, wana mwamko na football.
Uwanjani.
Lakini engagement, unajua yani engagement ya kitu cha club from the beginning mpaka mwisho. Yani kama mtu anavaa msuli Jumatatu mpaka Jumamosi. Hiyo engagement huipati popote pale shehe. Unaweza siku ya mechi wakaja wengi, wakajaa, wakashangilia, wakawasha mafataki. Lakini engagement, sisi tutasafiri Kabombe, utaenda labda Misri, tutafika labda siku 3, siku 4 kabla ya mechi. Utaona kunavyopoa pale Cairo. Lakini watu wanakata ticket, si ndio?
Nikushukuru kwa kunipa safari ya Misri kwanza. Kwanza nikushukuru kwa kunipa safari ya Misri.
Ah, nimeiomba hewani. Asante. Utaona namna ambavyo watu waendelea na shughuli zao. Lakini watakuja siku ya mechi. Lakini sisi tunatoka mbali ya kuja siku ya mechi tuanze engagement mapema. Thamani ya football inakuwa sasa. Hii sasa unajua haisaidii tu Yanga shehe.
Ndio, ndio.
Inarudi pia kwenye ligi. Ndio unasikia sasa hizi mikataba inaingia mizito kwenye bodi ya ligi pale, klabu nyingine zinapata fedha. Lengo kubwa hapa ni thamani ya kuonyesha mpira unapendwa na watu wanaifuatilia.
Kaka, ndio hiyo safari tu ya Misri.
Yupo Cairo kaka.
Okay. Hiyo imepita. Ali, kuna vijana wako kule Mbuji-Mayi katika jimbo la Katanga lile. Wanasema asili yao ni Waluba wa Chiluba na nini, wanalunda wenyewe wale.
Malunda, Chiluba.
Sasa ukifika kule kuna zile competition zile za mtaani zile kama battle. Sasa ilivuma ile, mimi kusema kweli mara kwanza nilikusikia wewe sikukuelewa. Baadaye ndo mtu akanitumia clip. Unajua na wale rafiki zangu wa Kongo Kongo wanaonipaga tafsiri ya maneno ndo akanitumia ile clip nikaisikiliza nikaona. Sasa, kama nimekusikia vizuri nimesikia yule bwana anakuja yule Tabulele.
La. Ile kodi hatari ile. Yaani neno Tabulele, kuna mtu saizi hapa anaangalia kipindi anakunywa chai, ashaanza kutemeka mkono.
Akisikia.
Yaani mnawakwaza ili neno Tabulele. Yaani lilivyo neno Tabulele lenyewe.
Hebu ilikuwaje? Kwa sababu kama alivyosema Pasco, mimi niliona siku
Bwana, 5-1 imekaa bwana.
eh?
Hii 5-1 hii.
Okay.
Ndo
Ukiweka hivi 5-1 iko hapa hii.
ala.
Kofia zina staili zake, kuvai tu.
Kwa hiyo ni style ya
5-1 hii. Kiweka pembeni kidogo 5-1.
huko moja.
Sasa niko nasemaje?
Tueleze kuhusu Tabulele.
Umeona? Ehe, hiyo Tabulele. Yaani kwa sababu kwenye kwa wale madogo wale nilimwambia hata Pasco, yani walivyokuwa wanaimba, wanachana mtaani. Yaani ilikuwa kwa nini ilikuwa ile Tabulele? Kwa sababu wako wengi.
Na kweli
Kweli.
Si ndio?
anakuja.
Yes, kwanza Tabulele aliyemchimbua ni kijana wetu wa digital Priva Biudishayo, Privadinho. Privadinho ana vitu vyake anafanya shekhe. Ukimkuta ofisini unaweza kusema huyu mtu vipi, lakini ana vitu vyake anachimbua chimbua. Akachimbua ile Tabulele. Tulikuwa tunasikiza sisi hatuelewi. Lakini atuvutia ile wewe.
Tabulele, wale wapokeaji wale.
Sasa na ile wiki ile tulikuwa tunakwenda kwenye wiki ya dabi. Yaani hataki Yanga tujue tulikuwa tumekaa kimya tunaandaa bomu letu. Lakini sasa ukimya huu yani kuna fukuto lipo moyoni. Unamwambiaje mtu na kuandalia shida? Yaani unamwambiaje mtu na kuandalia mateso? Unaelewa? Fukuto liko moyoni. Ndio ikaja ile kodi ya Tabulele. Maana tu Tabulele alafu la. Hatujui maana yake. Lakini tushajua.
Mpaka leo.
Tukaichukua ile Tabulele tukawa tunatembea nayo.
Maana nini?
Tabulele la. Kwa hiyo mtu ukimtazama Tabulele unamwambia la.
Ra.
Yaani sawa akawa haelewi. Au anamaanisha nini? Kumbe ni kodi ya misitu ya Kongo ile. Ile ni kodi maalum ya unyanyasaji kutoka misitu ya Kongo. Tukapita nayo. Baada ya kuitambulisha bwana, tukaona imechukua sasa.
Inaenda
Watu wanaanza kuisema. Watu hawajui maana kama sisi na wanaimba kama sisi. Tukawa tunafurahia pamoja. Na Mungu akasaidia, tukaenda Novemba Simba, Tabulele ikasimama. Novemba Simba ni Novemba 5.
Sawa sawa sawa.
Ikasimama Tabulele, watu ikaenda mbali, watu wakaipenda zaidi. Maskini ya Mungu yule kijana huko alipo wala alikuwa hajui kama yeye tayari ameshakuwa mkubwa Tanzania. Na hajui kabisa kwamba watu huko wanaimba nyimbo yake. Yeye alifanyaga tu ka challenge kwenye
kwenye mtaa wao.
Ule session.
session yao pale mtaani kamaliza. Siku tunaanza kumtafuta, maana ilibidi tumtafute, tushirikishe watu. Shirikisha Simkongo, Lomalisa, shirikisha Morocco.
Maxi.
Katika wale wote wakatuambia hichi kilugha anachoimba hichi Cha kina Mayele hichi. Kwa hiyo tukabidi tuende Misri. Bana Fisto, hebu sikiliza, tafutie huyo mtu.
Mrudie Mayele.
Naye akasikiza kile kilugha, akaambia okay, subirini. Ndio tukapewa connection ya mtu ambaye akaenda mpaka kule. Tukaanza kuwasiliana. Sasa kuwasiliana naye bwana, unajua azungumzi lugha yoyote, azungumzi Kifaransa, azungumzi Kiingereza, yeye ni kilugha chao.
Na lugha yake tu.
Kwa hiyo ikabidi yes, tutafute mtu ambaye anajua, akawa anafanya mawasiliano.
Ndio kile.
Kufanya mawasiliano na akawa amependa hicho kitu. Ni msanii mchanga kabisa, ile level kabisa ya underground. Hajawahi kuperform popote pale.
Hata studio hajaingia bado.
Zaidi ya pale.
Hajawahi kuingia popote pale, ndo pale yupo. Unaelewa bwana? Akafurahi sana, tukamuunganisha na viongozi wetu, akazungumza na akaonyesha utayari wa kuja Tanzania kuwaburudisha wananchi. Sisi tukasema hatuwezi, sisi Yanga ni nani wananchi wanamtaka Tabulele, alafu Tabulele asije nchini. Nitumie fursa hii sasa hapa kwenye kipindi cha Viwanjani kuwatangazia Watanzania, wanachama na mashabiki wa Young Africans, Mr. Tabulele anaingia nchini leo majira ya saa 4:30 usiku. Kwa hiyo ukitaka kumuona Tabulele kwa mara ya kwanza, tukutane airport leo saa 4:30 usiku. Tabulele inakuja live in Dar es Salaam. Yaani leo pale airport tutaimbisha marubani, tutaimbisha wale makebini crew, abiria wasafiri, kila ukutana mtu Tabulele anapiga safari.
Ni Tabulele. Tabulele.
Kwa hiyo wote anataka kumuona Tabulele leo, tukutane airport saa 4:30 usiku. Na jambo zuri ni kwamba wakati tunafanya logistics za kumuita, tumemwandaa pia msanii mkubwa Tanzania ambaye ataimba naye remix ya Tabulele. Unaelewa sijui? Yaani ile nyimbo ile sasa ili tuimiliki. Na sisi wa Tanzania tunapenda umiliki. Yaani haiwezi kaa tu nyimbo ya Kongo, ni nyimbo yetu rasmi sasa.
Kujimilikisha.
Kwa hiyo tuiwekee umiliki, tumechukua mtu wetu aimbe naye yule. Kwa hiyo hii nyimbo shekhe akitua tu leo hana muda wa kupumzika, studio.
Studio.
Studio anakwenda kurekodi.
Nani?
Na tutatambulisha baada hii vitu ni exclusive Rashid. Taratibu ni msanii A-list. Unajua A-list maana yake? Wasanii namba moja wale wa juu wale ndio wanaimba Tabulele.
Tunao wengi sasa hivi.
Afu wote ni Yanga. Ndio uzuri wake. Wote wa bora ni Yanga.
Kwa nyinyi ndio mnachagua nani aende akaimbe naye.
Hata haya tushafunga hilo deal. Na yeye kwa mapenzi yake na Yanga hata shilingi 100 hajaomba. Huyo msanii hata 100 hajaomba, bwana mimi naomba niweke vitu vyangu hapa.
Yule bwana mdogo. Ah, okay.
Tukamwambia sawa. Kwa hiyo inakuja bonge moja hit song ya Tabulele ambayo sawa Tanzania wataielewa nzima. Unajua kipande cha sekunde 20 kile. Sasa inakuja nyimbo ya dakika 3. Na mimi nilivyokuwa mkorofi nikataka niwe kama songi dakika 6. Wakanikatalia. Nataka nifanye kama songi hivi. Yaani kuna verse ya kwanza asemwe mtu fulani. Verse ya pili asemwe mtu fulani. Ya tatu yaani tumseme mpaka huyu aliyekuja huyu. Huyu mchicha aliyekuja kupandwa na tungeusema huo.
Ali Kamwe, tukiendelea na maswali mawili. Kuna mambo mawili hapa, matatu, naongezea na lingine limoja. Tuanze na wapinzani wa Yanga, wana taarifa zozote kwa kuwasili kwao?
Yes, taarifa zao tunazo kwa sababu kwenye kanuni ya CAF lazima utoe taarifa masaa 48, nafikiri ni 72 juu ya ujio wako.
Okay.
Wametupa taarifa, wanaingia siku ya kesho na delegation ya watu zaidi ya 50
Okay.
Kama kawaida.
kama kawaida yao. Naamini kwenye hawa 50 pia mapipa yatakuwepo. Kama ilivyokuja mara ya mwisho watakuja fit. Kwa hiyo waandishi wa habari ambao mngetamani kupata habari, kesho majira ya saa 3 usiku Al Ahly watakuwa wanaingia Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi wa group stage ya Champions League.
Na Diarra maendeleo yake?
Diarra sasa hivi yuko fit kama chuma. Yuko fit kama chuma na kazi inabakia sasa kwa benchi la ufundi. Unajua unapokwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, alafu squad yako yote ikawa iko fit, kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu, alafu unamwachia mwalimu sasa. Chagua wale ambao unaona kwa mpango wako wa mechi hii tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo Diarra amesharecover vizuri, alikuwa na shida ya bega na madaktari kabidi wamshauri kwamba inabidi upate muda wa kutosha kupumzika ili uweze kurecover vizuri. Ukiendelea kulazimisha kucheza, shida itakuwa kubwa zaidi ambayo inaweza kuweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo amerecover vizuri na yuko tayari kwa ajili ya kuipambania logo yetu ya Young Africa.
Kuna jambo naona Yanga wameandaa Coco, ni jambo gani pengine? Na kama kuna wito wa watu kwenda labda?
Coco Beach leo, yes, Coco Beach leo kuna msuli party.
Okay.
Leo ni mwendo wa misuli pale Coco Beach, kuna msuli party ambao utakwenda sambamba na kuzindua tawi letu Sure. Na tuwe klabu ya kwanza kuzindua tawi baharini. Jana tumekuwa klabu ya kwanza kuzindua tawi la wanachama ambao wana changamoto ya macho, kwa maana wanachama wasioona. Na leo tunaenda kuweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kuzindua tawi baharini leo. Kwa hiyo kwenye Misuli Party itaambatana na uzinduzi wa tawi baharini. Ni sherehe kubwa sana hizi Pasco Kabombe, kwa sababu kuna wasanii mbalimbali watakuwepo, vyakula pale vitakuwepo, tutafanya kila aina ya balaa pale Coco Beach. Na hatuondoki mpaka giza.
Lije.
Giza likija tunawasha magari tunaenda wapi? Airport kumfuata Tabulele. Yaani ingekuwa hana session ya usiku maana yake tungetoka naye hebu tumlete tena Coco Beach. Tuendelee kuruka naye. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki, hivi ninavyozungumza sasa hivi tayari wanachama wa Yanga wapo Coco Beach kwa ajili ya kusafisha bahari. Wanasafisha fuko yote ile iwe safi kwa ajili ya balaa iweze kuanza. Sherehe inaanza saa 5 kamili asubuhi hii. Kwa hiyo kama hujakata ticket na uko maeneo hayo, watu wetu wa Yanga watakuwa pale, njoo pale ukate ticket, ujiandae na mechi ya Jumamosi kwa Al Ahly. Kwa hiyo muda huu nawakaribisha. Yaani wewe njoo tu pale, kula, kunywa, kufurahi, kucheza, kufanyaje, utavikuta Coco Beach.
Okay. Wito mwingine pengine ambao ungependa kuzungumza na wananchi ambao wanakutazama kwa sasa?
Cha muhimu zaidi Kabombe, hii ni mechi mbili ndani ya mechi moja. Mechi mbili kwa sababu kwanza inaanza kuwa mechi ya mashabiki wa Young Africans. Katikati hapa kuna watu walijisahau na wakasahaulishwa kwa kupewa tuzo fulani hivi isiyokuwa na vigezo vyovyote kwamba wao ni mashabiki bora. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, katika vitu anapambana navyo sana ni uongo uongo na ujanja ujanja. Kabla watu hawajasahau, Mungu akawaumbua watu kwamba hamna sifa hii ya kuwa mashabiki bora. Ikapigwa mechi yao moja, wakaenda watu 66 tu kwenye hiyo mechi. 30 walinunua ticket, 36 ndio wale wanapitiwa mtaani, mwanangu na muda, twende leo tukapoteza muda kidogo uwanjani, 36 hao. Kwa hiyo hawa watu hawa wametia aibu taifa letu, lakini pia walichukua sifa ambayo Young Africans wanastahili kuwa nayo. Kwa hiyo kwanza mechi hii ya Jumamosi sio mechi tu ya kina Pacome, Bacca na Joe peke yao. Inaanza mechi yetu sisi wana Yanga. Mechi ya kwenda kuionyesha CAF kwamba inapoitwa timu kubwa yenye mashabiki bora Tanzania, hiyo timu ni Young Africans. Tunakwenda kuthibitisha vipi? Kwanza tukajae Benjamin Mkapa, tujae mapema kwa sababu burudani zitakuwepo, DJ Alibia atakuwepo pale mapema kabisa kwa ajili ya kuturusha, Tabulele yumo na orodha ya wasanii wengine ambao tutaendelea kuwatangaza. Sisi tunaifanya inakuwa ni sehemu ya event yani. Kama Yanga ukifuatilia sasa hivi Yanga hatufocus na dakika 90 peke yake. Huwezi kuita mashabiki kila siku kwa mazingira haya tuliokuwa nayo. Tengeneza mitoko sasa. Watu wao wanakuja kuenjoy football dakika 90 pale, lakini kuna wengine wanafuata hizo burudani. Kuna watu wanataka kumsikia Tabulele. Kwa atalipa kiingilio chake aje ale burudani ya Tabulele pale uwanjani. Kuna watu ambao wanakutana na DRB kwenye viwanja vingine, lakini hii anawakusanyisha pamoja. Kwa hiyo tunaamini hii nafasi yetu wana Yanga kwenda kuirudisha heshima yetu. Kwa hiyo kama ni mwana Yanga na upo Dar es Salaam, kwa sababu saa hizi ninapozungumza na wewe Pasco, mabasi 18 kutoka Mwanza yameshajaa yanajiandaa kuja. Na wamenihakikishia atafika mpaka 25. Mpaka kufika siku ya Ijumaa wakia safari itafika 25. Dodoma wana mabasi, Tanga wana mabasi, Morogoro wana mabasi. Hapa Dar es Salaam kama tungeamua Yanga twende uwanjani wote, tungepata viwanja zaidi ya 20 Benjamin Mkapa, tungevijaza vyote. Lakini tunao mmoja, kwa nini tunashindwa kuujaza? Kwa hiyo hii ni mechi ambayo wana Yanga turudishe heshima yetu. Upo unanisikiza saizi mwana Yanga, mtumie message mwenzako, mwambie Jumamosi ni mechi yetu sisi kwanza mashabiki kurudisha heshima yetu. Tukate tiketi mapema, tuwe tukajae Benjamin Mkapa kuwapa morale wachezaji wetu. Namba 2 sasa, tiketi bana ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 jukwaa la machungwa, kuna 20,000 VIPC, B ni shilingi 30,000, A ni shilingi 50,000.
Tiketi shilingi ngapi ngapi?
Alafu kuna package ile ya Royal ambayo unapata na jezi ya kimataifa kwa shilingi 300,000. Hii Royal imebakia tiketi chache sana. Hata VIP imebakia chache sana. Sisi huwa hatutaki kutengeneza nini? Sisi tukitangaza ni sold out. Yaani ukiona mzigo umekwisha na utatangaza. Hatutaki masuala ya kuuza tiketi kwa watu na majini. Tiketi zinaonekana zimeisha, afu uwanja mweupe. Maana kina Subiani, kina Makata nao walinunua tiketi afu hawakwenda. Sio nataka tukitangaza sold out tiketi zimeisha zote. Sasa Jumamosi huu mchezo umeshakuwa muhimu kwetu sisi sana. Kwa sababu ukiangalia kundi letu lilivyo, unajua watu wanachukulia poa wale Medeama kwa sababu naye kapigwa 3. Lakini Ijumaa inshallah wanacheza wale na Belouizdad kwao.
Mtakuja kuona matokeo yatakavyokuwa. Sio timu mbaya. Kwa hili kundi lilivyo, huu mzunguko wa pili kama hautapata alama tatu, unajua wakati mgumu sana wa qualify. Kwa hii mechi ni mechi muhimu kwetu sisi Yanga kwa hii season yetu ya kimataifa kwenda kwenye malengo yetu. Lazima tushinde huu mchezo. Kwa hiyo ushindi wetu unaanzia kwa wanayanga kuja, kujaa na kushangilia. Tuwape morali wachezaji wetu. Naamini kabisa yale mavibe tutakokuwa nayo, shangwe tutakokuwa nalo Benjamin Mkapa, ndio Profesa Pacome huwa anayahitaji yale kufanya mambo yake. Ndio mashangwe ambayo Daktari Aucho anaingia nayo kwenye operation yake. Kwa hiyo ukijua wewe ni mwana Yanga na unatamani timu yako iende mbali, tukaweke rekodi ya kucheza fainali ya hii michuano, njoo kwanza Benjamin Mkapa Jumamosi. Njoo ukiwa umependeza, kwa sababu jezi zinaanza kutoa kesho, zitauzwa kesho, jezi zetu za kimataifa kesho. Mzigo umeshaingia leo, tunapanga panga hapa. Kesho mzigo unaanza kuuzwa, walioweka order watapata dao na wengine waje pale makao makuu ya club Jangwani. Kesho mapema jezi zitaanza kuuzwa. Kwa hiyo nunua jezi yako, kwa tiketi yako. Jumamosi usiongee na mtu mwingine yeyote. Mwambie kazi yangu mimi iko Benjamin Mkapa kuiunga mkono timu yangu ya Yanga. Hauwezi kuwa Yanga alafu wewe Yanga yako magrupu ya WhatsApp kubishana. Jumamosi ni Yanga halisi, tunakwenda kupimana Benjamin Mkapa. Tunakwenda kujaa pale kwenda kuipa nguvu timu yetu. Kwa Afrika itaona mashabiki bora ni wapi na timu bora ni ipi. Kwa sababu leo Pitso Mosimane umesikia, usiseme hujasikia. Amesema ameshangaa imekuwaje kwenye Super League Yanga haimo. Kocha namba 1 Afrika. Kaskuti kasema mchongo. Sasa Pitso anajua kwamba hawa watu watakiamsha Jumamosi. Amewapa Afrika awareness kwamba ambao hamuijui Yanga, Jumamosi Al Ahly anakwenda pale. Ifuatilieni Yanga muone. Fuatilieni quality za kina Max wale, kina Pacome, kina Azizi. Fuatilieni kina Clement Mzize, angalieni kina Mudathir. Fuatilieni ile timu, mtakuja kupata majibu kwa nini hii timu sasa hivi tupo kwenye top 5 ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Unajua hii mechi Jumamosi pia ina level hizo sha. Yaani top 5 ile sisi tumo pale na mkubwa mwenzetu. Kwa hiyo ni mechi ya wakubwa hii. Hii mechi kama unashika nafasi ya 20 huko huwezi kusogea pale. Ndio maana ukipata sare na Al Ahly mtu unakuwa unaweuka. Kumbe uko nafasi ya 20 huko. Ukiwa nafasi ya 5 Al Ahly uko naye kwenye kapu hilo, unaweza kumpiga na wewe kwamba huyu mimi namudu, nagombea naye tuzo huyu. Unaelewa eh? Nagombea naye tuzo ya klabu bora Afrika. Unawaza malengo ya kumfunga. Lakini ukiwa unashika nafasi ya 20, na of course 20 bora hamna. Ukiwa haumo kwenye tuzo zenyewe maana kwako ni bora. Yaani haumo kwenye hizo nominees. Unaogopa kukutana na Al Ahly, unakuwa na wasiwasi huyu itakuwaje? Lakini Yanga kwa standard yetu tuliyopandisha sasa hivi, tumpongeze sana rais wetu Engineer Hersi na wajumbe wake wa utendaji. Umetengeneza timu tishio, timu ambayo mwana Yanga hata ukienda uwanjani unakuwa na uhakika hii mechi hii yatokee tu ya Mwenyezi Mungu, lakini hii mechi mimi nina uwezo wa kushinda. Ndio level Yanga tumefika. Yaani tumeenda kwenye mechi sasa hivi hatuna ile mechi fever kwamba bana leo tutapasuka nyingi. Tushavuka hizo level. Tupo kwenye level ya kwenda kushindana na mtu. Ndio maana naona Algeria mbungi ilipigwa, yani yule bwana ametumia tu moment zake afunga. Wewe check mechi ya juzi ya Manchester na Everton. Moment tu. On target ya kwanza Garnacho kamba. Manchester wakapata on target nyingine mpaka second half Anthony Martial naye anafunga. Kwenye football inatokea yuko mtu anaamka vibaya lakini nafasi anatumia. Wewe unacheza nafasi unaamua mpiga mwamba ametoka hapa kipa kafanya hivi, inakuwa siku mbaya kazini. Lakini performance ya Yanga pale Algeria iliwapa ujumbe watu kwamba hii team level iliyofikia sasa hivi inaweza compete dhidi ya yote na ikawaza matokeo mazuri. Jumamosi inshallah ni siku yetu wananchi. Tukienda Benjamin Mkapa na misuli yetu na kanzu zetu na jezi zetu tukiwa tumependeza, inshallah kwa dua zetu tutapata matokeo mazuri siku hiyo.
Nikushukuru sana Ali Kamwe na kila laheri uko koko pakafanikiwe.
Asante sana. Sasa nimeingia na nyimbo, natokaje?
Tabulele.
Ngoja wataalamu wetu kama kuna wimbo wake huyu bwana wa kutoka na atoke nao. Kama wimbo wake wa kutoka upo tafadhali nataka nimtoe sasa.
Shughuli inakuwa na mwanzo na mwisho.
Ndio Tabulele au?
Sasa itapiga wote. Mbona kaanzia mwisho? Fatuma Abdalla Chikawe. Hiyo.
Azam TV, burudani kwa wote.